Hii video nayo ni ya wasichana wetu wenye wanafanya kazi Gulf as housemaid. Ladies, our kadamas, hawa watu mnaishi na wao ni wanyama. Nataka niwaambie leo mjue, hawa watu mnaishi na wao, they are animals, hostile animals. Anytime they can do anything to you. Majamaa, ukiangalia hii video ya huyu kadama, inasemekana huyu kadama ameishi na huyu boss wake 3 years. Venye ameishi na yeye 3 years wakiwa kwa nyumba moja pamoja hadi na wife yake na watoto wake. Imagine ladies and gentlemen, huyu msichana kuna time ilifika akapata emergency. Hiyo emergency ilibidi akaenda Kenya. Na hiyo emergency aliongea na boss wake, waka arrange, akampea hadi ticket. Akamkatia ticket, akaenda nyumbani, ticket ya kwenda na kurudi. Ladies and gentlemen, hii ticket ilikuwa ya 1 month. Anaenda amalize 1 month, asolve shida yake, tena arudi. I want to confirm to you that hii ticket yenye alimpea ilikuwa ina valid after 28 days. Okay? Brothers wake na sister wake. Hiyo issue ambayo alikuwa nayo mimi mwenyewe sijui, lakini hii issue ambayo alikuwa nayo ilikuwa kubwa sana kwa sababu ilimchukua 2 months na ticket alikatiwa ya 1 month. Ladies and gentlemen, venye alikaa 2 months, ile ticket hakuwa anajua venye anaweza enda ikacanceliwe, ikae postponed to another day, ikabidi ile ticket iki-expire. Nataka mnisikize. Venye ile ticket ili expire, akapigia boss wake akamwambia nitachelewa kwa sababu shida nilikuwa nayo sijasuluhisha, nipe muda niongeze another 1 month. After hiyo 1 month akapigia boss wake, sasa amemaliza miezi 2, akamwambia nataka kurudi, lakini ile ticket ili expire. Please nitumie pesa nikate tiketi ingine nikuje kazi, ukuje kunikata kwa mshahara. Bosi akamtumia pesa akakata ticket akarudi. Amerudi mwaka wa pili, mwaka wa kumalizia contract. Venye alirudi majamaa, akafika akapata bosi wake na watoto wake na bibi wake, lakini ile design walimkaribisha, hawakumkaribisha na design ya furaha venye walikuwa mwanzo. Huyu msichana yeye akasense maybe there is something cooking, kuna mambo haiendi vizuri, lakini yeye akaassume, akafanya kazi akingoja ile contract yake ikiisha arudi nyumbani akae na watoto wake na mama na wazazi wake. Huyu bosi penye alirudi akumlipa, akamwambia nitakuwa na kukata kwa mshahara zile pesa ambazo nilikutumia. Huo mwaka ukaisha bila kumlipa. Sasa ikafika huyu msichana yeye, unajua anajua, but hii shida tunakuanga nazo za kukosa kuface watu physically, umwambie ukweli, unaogopa anaweza kufanyia kitu. Msichana yeye akaassume. Fenye mwaka iliisha, contract yake iki expire. Sasa ilikuwa maybe renew ama arudi nyumbani. Akaongea na boss wake, akamuelezea. Boss akamwambia haina shida, hiyo process nitakufanyia, tuone venye kutakuwa. Msichana akaambia boss, mimi Kwa sababu nimekuwa na issue na family, kuna shida mahali imetokea na nastahili nikae nyumbani na watoto kwa sababu sasa hivi wazazi hawajiwezi. Nataka nikae karibu na watoto ndo maisha iendelee ya watoto. Sasa naona ni vizuri ni exit nirudi nyumbani. Venye aliambia boss hivyo, boss akamwambia okay, no problem, ni mafi mushkila, it's okay. Na yeye akajua tu boss amenipea allowance, now from today and time I'm allowed to exit and go back to my country. Lakini ile pesa yeye akajua tu time at exit, ile pesa yenye amekosa kumpea ya miezi yenye ilikuwa imebaki, na after kumkata ile ya yenye alimtumia, atampea hiyo wakati arudi na pesa yake. Ladies and gentlemen, venye hiyo miaka 2 ilisha, akaanza mwaka ingine hawachagiri na huyu boss. Lakini kwa mind yake yeye alikuwa anajua tu ni pesa hajapata amrelease. Mwaka ndo huyo mwezi wa pili, mwaka ndo huyo mwezi wa tatu, last month. Venye ilifika last month, ladies and gentlemen, huyu boss akamuuliza, ulikuwa unaenda nyumbani lini? Nilikuwa naenda January, lakini sasa ni mwezi wa tatu. Oh, haukunikumbusha. Sasa msichana tena akaanza kujiona yeye ndo ako na makosa hakumkumbusha. Lakini huyu bosi alikuwa ashamwambia, hata alikuwa ashamwambia wewe tegea nitakufanyia process urudi nyumbani. Sasa ikafika hivyo penye alimuongelesha hivyo akamwambia okay, give me 1 month from now I will finish your process and allow you and give you an exit. Msichana tena akakuwa na furaha, nitarudi nyumbani. Hata akapigia wazazi simu akamwambia nimeresign, boss ameniambia nimpee mwezi mmoja, atanipea exit nirudi. Kumbe majamaa, hii exit alikuwa anampea si exit ya kurudi Kenya, ni exit ya kumfukuza. Venye ilifika mwezi wa 4 bado ana ile maoni ya kumrelease. Msichana akamwendea, akamweleza, akamwelezea, akamwambia nataka kwenda nyumbani tafadhali, wazazi na watoto wanaumia, hata pesa zenye nilikuwatumia wamemaliza, tafadhali allow me to go back Kenya and look after my babies and parents. Huyu bosi akakasirika, mbona unaniambia mambo ya nyumbani na watoto wako? Unajua these people they don't value about our lives. They don't value about our parents. They don't value about our babies back at home. They only value about their job. Ikabidi huyu msichana ikakorofishana hapo kwa nyumba kiasi kiasi, akamwambia mimi sasa nataka kutoka. I want to go. No problem. You give me a ticket. I will go back. Venye ilikorofishana huyu boss wake na zile hasira zao, injini yao, akachukua bagi yake teke teke nje. Huyu bibi yake pia akachukua bagi ya pili teke teke nje. Wakafunga mlango. Na venye walifunga mlango, msichana akakaa hapo nje the whole of that night without eating, akapigwa baridi. Na saa hii venye saa hii ndio summer inaenda kuingia, imekuwa baridi, akapigwa baridi the whole of night, akapigwa baridi, no blanket, no shelter, no rest area hadi kesho asubuhi. Venye ilifika kesho asubuhi, msichana akatafutwa na rescue team ya Gulf, but bado hadi saa hii hajapatikana. Penye alitoka tu hivi hadi saa hii hakuna mtu mwenye anajua, maybe alikemboi ama alipata mtu akamsaidia akarudi kwa wazazi wake. So ladies and gentlemen, our Kadamas who are working in Gulf, be careful with these people. These people, they can finish your life anytime. These people, they can cut off your life anytime. They don't care, they don't spare. Wao wanajua tu wewe ni mtumishi, mfalme. Wao ni wafalme, sisi ni watumishi.